Yeah, mimi naitwa Samio Love wa Kienyeji, ni mtangazaji wa kituo cha radio cha EFM pamoja na kituo cha TV cha TVE Tanzania.
Sami leo wanafanya ingoma hapa. Of course ni siku ya kwanza wana launch muziki wa live. Tunamwona Samio Love yuko hapa. Kitu gani ambacho kimekuvutia sana kuja hapa kwa siku leo?
Kwanza mimi kuniona kwenye matukio kama haya ni sehemu ya kazi yangu pia, kwa sababu mimi nafanya kazi za entertainment. Kipindi changu cha redio ni kipindi ambacho kinahusiana na entertainment 100%, na ni kipindi pekee Tanzania na dunia nzima cha kinachopiga muziki wa singeli kwa 100%, kwa sababu kama ambavyo nafahamu singeli chimbuko lake ni Tanzania, mtaani kabisa. Before ya kuwa kwenye radio ulikuwa ni mziki ambao una roll tu kwenye mitaa na nini, lakini baadaye ilivyokuja radio tukaona kuna kila sababu ya kusupport huo mziki kuuleta kwenye mainstream. Yes, na ndio kilichofanyika na ndio muziki ambao unafanya vizuri kwa sasa hivi baada ya kuwa tumeuweka kwenye radio, tumeusafisha. Before ulikuwepo lakini ni kwenye level ya mtaani. Baadaye baada ya kuanzishwa EFM na TVE tukaona tuna sababu ya kuufanya huu muziki ukaingia kwenye soko kuu ama mkondo mkuu wa kibiashara.
Okay. Sawa. Unasapoti sana Singeli, lakini leo wanafanya live band hapa na wasanii wengi wa Singeli pia najua kwenye tamasha lao, tamasha lako pia unasapoti sana, wanaimba ile michano Singeli na wanafanya vizuri pia. Connection ya kwako wewe na hawa ambao wanafanya muziki huu hapa, unahisi wasanii wa Singeli ukipeleka hapa wanaweza kufanya vizuri zaidi?
Of course muziki wa singeli kwanza nature yake ni live. Yaani muziki wa singeli wenyewe ni live. Ndio maana unasema kwenye matamasha unaona wanaachana michano singeli. DJ anapiga beat live, msanii anaimba live. Kwa hiyo hamna playback, hamna nini. Kwa hiyo ni muziki wa live. Na hiki unachokiona hapa kinafanyika live kwenye, yani ni quality tu ya muziki. Unakutana na saxophone, unakutana na vinanda, magita na nini. Unaona, lakini wenyewe muziki wa singeli ni DJ tu ana loop, baadhi ya midundo anaigongesha, inaungana na kuwa kitu. Kwa hiyo mimi kwanza nikutoe wasiwasi kwa sababu kuna wasanii tayari wanafanya muziki huu wa live ambao ni wasanii wa singeli kama Mima, kina Dogo Elisha, yes, kuna Tamimu na wakali wengine wengi wanafanya. Kuna kipindi kipo TVE kinaitwa Homa na chenyewe pia ni kipindi ambacho kinapiga muziki wa live kama hivi, na tayari wasanii kadhaa wa singeli wameshapita pale, kina Izeman, kina Mima, kina Tamim. Yeah, kwa hiyo singeli na hiki unachokiona hapa ni kitu kimoja. Tofauti tu singeli ni muziki fani kama unaongezwa spidi. Kwa hiyo tofauti ya muziki wa singeli na unachokiona hapa hakuna, kwa sababu yote mwisho wa siku ni muziki pia.
Unafunga mtaa ambayo huwa una round kila kona ya Dar es Salaam. Kuongezeka kwa matukio kama haya na event kama haya ambao always wanafanya live, unafikiri muziki wa Singeli unaweza kwenda worldwide?
Of course muziki wa singeli uko worldwide sasa hivi. Unaona kina maproducer wakubwa na wasanii pia kama Swizz Beatz ni mtu mkubwa sana kwenye ulimwengu wa muziki duniani. Unapomuona anacheza muziki wa singeli sio by mistake, anacheza kuna kitu kakisikia mle, kwa sababu Swizz Beatz kuna ngoma ngapi za wasanii wa Tanzania anazisikia, wengine ni washikaji zake, lakini mbona hazichezi kama alivyokuwa anacheza singeli. Swizz Beatz hajawahi kukutana na Meja Kunta, lakini anamzungumzia, anampost, anaandika vitu kuhusiana na Meja Kunta. Kwa hiyo kwa tukio hilo tu unaweza ukapata definition ya mziki wa singeli ni mziki wa aina gani. Ni mziki ambao hata kama haujawahi kuusikia popote, ukatokea tu ukausikia, kuna kitu kina click. Kwa mfano wa South Africa sasa hivi wamekuja na kitu kinaitwa amapiano. Ukisikiza mapiano, wengi sasa hivi Watanzania wanapenda mapiano, lakini sio kitu ambacho wanakielewa kiundani. Maneno hawaelewi, sound yenyewe kwao ni mpya, lakini kuna kitu kina click, ndio maana wanajikuta wanapenda mapiano. Kwa hiyo singeli pia ni mziki ambao kwa hivyo, ingawa Tanzania kidogo bado tuna changamoto katika swala zima la kukubali vitu vyetu, katika swala zima la kusupport vitu vyetu, hiyo changamoto bado ipo. Yaani singeli, Mtanzania akiwa anasema mimi napenda singeli au anasikiliza singeli kwenye gari, kwenye simu, au hata anapokuwa nje ya Tanzania akizungumzia singeli ajiona kama ataonekana loko. Yaani anajiona sasa mimi watu watanionaje mimi mtu wa singeli. Hata hapa ukienda sehemu Masaki wapi, ukikuta mtu anaimba singeli au anasikiza singeli, kuna baadhi ya watu wanamuona wa ajabu, wanamuona huyu jamaa vipi, Mswahili huyu. Kumbe mwisho wa siku ile ni culture yetu. Hata ukienda huko hayo mapiano pia unakuta yametokea mtaani, ndio yamepanda hadhi, yameenda juu, mwisho wa siku yameingia kwenye mainstream. Kwa hiyo mimi ushauri wangu tu tupende vya kwetu, kwa sababu mwisho wa siku singeli ni mziki mzuri sana. Usiangalie mashabiki Usiangalie na wanaofanya huo muziki ni kina nani. Angalia hiyo touch imetokea wapi, ni original kutokea Tanzania. Si unanielewa vizuri? Na hata sisi EFM na TVE sehemu yetu kubwa ya mafanikio ni kwenye muziki wa Singeli, kwa sababu imetutengenezea mashabiki wengi na imetusogeza sana muziki wa Singeli. Maana yake ni muziki ambao unakubalika na watu. Kwa hiyo tujivunie vitu vya kwetu, hakuna kingine kitachotokea. Vya kwetu ni mnanda, Singeli na nini. Hata ukijifaa unapenda mapiano, unapenda si R&B, sio muziki ambao original yake ni Tanzania. Yeah.
Baki hapo, swali langu la mwisho. Juzi bwana Harmonize alimsaini rasmi, alikuwa ni Anjella. Anjella bwana aliweza kuimba nyimbo za live pale. Kuna baadhi ya mashabiki wanakuambia kuna baadhi ya wimbo aliimba alikuwa ameukosea. Samio ni mtu ambaye anajua sana muziki na ni mtu ambaye pia yuko muda mrefu kwenye game. Kwa mtu ambaye anaanza for first time pengine kuimba muziki wa live, kila ambacho alikifanya Anjella ni sahihi wa Tanzania kumkosoa?
Hapana, mimi sidhani kama ni sahihi kwa sababu yani naona ni watu ambao, lakini ni sehemu pia ya mafanikio kwa Anjella. Unajua yeye ni msanii mchanga sana. Kwa nilivyofuatilia nimeona wimbo wa kwanza ambao ume pop kwenye masikio ya watu wengi ni wimbo ambao ameshirikishwa na Harmonize. Wimbo wa pili ndio umetoka hiyo juzi alivyokuwa anatambulishwa. Kwa hiyo tunaweza tukasema wimbo wake kama yeye ni mmoja, na ngoma ambazo kaimba kwa kushirikishwa ni hiyo nyingine. Kwa hiyo ana nyimbo mbili. Na ukiangalia hana hata mwezi mmoja tokea ametambulishwa, hana hata miezi miwili yani tokea yupo kwenye mainstream. Kwa hiyo obvious kibinadamu yule ni mtoto wa kike kwanza, pia ni msanii, lazima a lose confidence kwa tamasha kubwa kama lile. Ingawa inawezekana labda nikapati kadogo kaliandaliwa, lakini Harmonize ni msanii mkubwa, Konde Gang ni lebo kubwa. Kwa hiyo unapomchukua msanii kama yule kutokea tu mtaani vupu, unamleta kwenye mainstream, unamwambia sasa tunakutambulisha, umemwandalia party kubwa kama ile, wamekuja watu tofauti tofauti, wengine alikuwa anawasikia, wengine anaona kwenye TV, leo hiyo wamekuja kwa ajili yake. Obvious mtu lazima kidogo lose confidence, lakini mimi kwa nilivyomsikia ni msanii mzuri na naamini atakuja kufanya vitu vikubwa. Sema kwa trending za mitandao ya kijamii, of course kutukanwa, kufanya ni vitu vya kawaida. Kama yani wanasemaga ukiwa muuza utumbo usiogope nzi, yani nzi ni lazima watakufuata. Kwa hiyo mimi naamini yeye ni mafanikio kwake, kwa sababu the way wanamzungumzia kwa kumkosoa ndo wanazidi kumkomaza na kumkuza. Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne atakuwa sio msanii huyu ambaye wanamuona. Kuna wasanii wengine wakubwa sasa hivi wanafanya vizuri, lakini mwanzo ulikuwa mbovu. Hata ukisikiza ngoma zao zamani unaona, "Eh, huyu ndo msanii huyu." Unaona kabisa. Kwa hiyo mimi nadhani akaze buti, yani mziki umaarufu ndo uko hivi.